Habari yako tena. Karibu tuendelee na sehemu nyingine ya simulizi yetu nzuri. Maisha yalizidi kusogea huku tukiwa tunaishi vizuri kabisa bila kujua lolote. Kumbe Damas, yale maisha ambayo nilikuwa naishi na Munira alikuwa anayatamani mno na alikuwa ananionea wivu. Pasi na mimi kujua lolote, Damas aliamua kuniendea kwa mganga ili mradi tu yanipate na kunipata, yeye achukue nafasi yangu. Katika harakati za kupiga ramli huko na kule kwa waganga wa kienyeji, ilibainika kwamba mimi naishi na jini na Damas alizijua siri zote. Damas alifanya hivyo alipoenda kwa mganga na alipewa dawa za kutosha na alirudi nazo nyumbani. Kutokana na uwezo mkubwa wa Munira, aligundua lile swala. Munira ambaye ndiye jini niliyekuwa nikiishi naye alinishirikisha kuhusu Damas kwamba Damas sio mtu mzuri hata kidogo. Mimi nilichukulia poa tu yale maneno ya Munira, lakini ilipofika usiku ndo nilithibitisha, kwa sababu nilimuona mimi mwenyewe kwa macho yangu Damas akiwa anamwaga dawa kuzunguka ile nyumba yetu. Kiukweli sikujua ile dawa ina kazi gani. Kulipopambazuka tu niliamua kumtimua Damas, nikamfukuza pale nyumbani kwangu na kumtaka aondoke na asije akasogea tena pale. Huwezi niambia lolote we Davis, kumbe unajifanya una pesa unaishi na jini. Naondoka ila utajuta kunifukuza. Damas aliongea maneno hayo kwa chuki wazi wazi, kama vile tuna ugomvi wa muda mrefu. Nilikuwa sielewi chuki kubwa namna ile imetoka wapi. Yaani nilijikuta tu namchukia Damas kwa yale maneno yake. Munira, wewe una nguvu, hebu malizana naye huyu mpuuzi basi. Mimi sasa ndo namwambia Munira, Damas, nilikwambia kaa mbali na huyu mtu, sio mtu mzuri. Basi Munira aliniambia vile, akaniambia kwamba nimejaribu kwa kila namna, lakini anaonekana ana kinga kubwa mno. Uwezo wangu siwezi kumfanya lolote. Hayo ndio yalikuwa maneno ya Munira, ila kaa naye mbali. Basi mimi niliona poa tu kwa sababu ashaondoka, haina noma. Nilikuja kugundua baada ya siku mbili kupita kwamba Damas kumbe aliiba hati zangu zote na mihuri ya kampuni. Yaani nilichachawa mno, nilichanganyikiwa kwa kweli. Munira alikuwa kaniacha nimalizane na Damas mimi mwenyewe kwa madai kwamba yeye hawezi kumfanya lolote kwa sababu yule Damas ana kinga kubwa sana. Yeye alikuwa hajishughulishi na chochote kwa kile alichokuwa anadai kwamba hana uwezo wa kumdhuru kwa sababu Damas ana kinga. Niliamua kumpeleka Damas kwenye vyombo vya sheria kuhusu kuniibia hati zangu, lakini alikataa na alidai ni zake na tayari alikuwa akabadilisha majina. Yaani Damas alikuwa amedhamiria haswa kunifanyia ubaya. Hati zangu zote alizifanya kuwa za kwake. Pale mjini kulikuwa na ustadhi mmoja maarufu mno. Ustadhi huyo alikuwa ni maarufu mno kwa kusoma visomo vya dua na pia alikuwa maarufu mno kukamata majini walioshindikana. Nakumbuka ilikuwa usiku mida ya saa 3 siku moja, mimi na Munira tukiwa tumekaa sebuleni tunapiga stori zetu za kimahaba. Ghafla mlango uligongwa. Kitendo cha mlango ule kugongwa, nilishangaa kumuona Munira akibadilika ghafla na kuwa kiumbe cha tofauti. Yaani ule muonekano niliomuona nao pindi aliponipeleka kwao ndio huo niliomuona nao wakati huo. Uoga ulinishika ghafla, nilikimbilia mlangoni. Munira alitikisa kichwa kwamba nisifungue mlango, lakini mimi kwa uoga wangu nilifungua. Baada ya kufungua tu mlango, nilimuona yule ustadhi akiwa kaambatana na Damas pamoja na wasaidizi wake wengine. Kwanza yule ustadhi baada ya kuingia tu ndani, bila hata maelezo, alimwaga dawa ambayo ilikuwa kama unga mweupe hivi chini. Munira alinyosha mikono juu na kutoa mwanga mkali tena mweupe na alimnyoshia mkono yule ustadhi. Basi nilimuona ustadhi akisoma dua na kunena maneno ambayo hata sikuelewa, huku akiwa anazungusha kitu fulani hivi kama mkufu mkononi mwake. Ustadhi yule alizama kwenye mkoba wake, alichukua kitu kama kioo, halafu akamgeuzia Munira.
Kumbuka Munira alishanikataza katika nani yake kwamba kusiwe na kioo mle ndani. Sasa leo naona ustadhi akimnyooshea. Ghafla niliona ni kama Munira anaishiwa nguvu hivi baada ya kunyooshewa kile kioo. Haraka haraka yule ustadhi alizama tena kwenye mkoba wake. Alichukua kitu kama fimbo hivi, halafu alichukua na chupa nyeusi. Alimnyooshea Munira ile fimbo. Kwa macho yangu nilimuona Munira akiyeyuka na kuwa kama moshi. Baada ya hapo ule moshi wote ulijikusanya na kuzama kwenye chupa ya yule ustadhi. Kazi kwisha. Huyu maisha yake yote ataishi humu katika chupa, hata wasumbua tena. Basi yule ustadhi ndo aliongea maneno hayo huku akiwa anakusanya zana zake sasa zilizokuwa pale chini na kuziweka ndani ya mkoba wake. Hey, nilibaki nimepigwa na butwaa kwa yale niliyoyashuhudia. Nilihisi kama ndoto, lakini ilikuwa sio ndoto, ni mambo ya kweli hayo jamani. Kimoyomoyo nilifurahi kuona Munira anapotea moja kwa moja, maana nilikuwa natamani sana kuwa na mwanamke wa kibinadamu kama mimi ambaye tutaanzisha naye maisha na kujenga familia. Kitu ambacho kilikuwa kinanifariji ni ule mkoba wa kupakua pesa ule ambao nilikuwa nao. Basi we fala, nishukuru mimi, sio unakaa kizembezembe hapa unaishi na kiumbe cha ajabu. Malipo yako ni ile kampuni naichukua moja kwa moja. Damas aliongea maneno hayo huku akiwa kanikazia macho. Kesi niliitengeneza, nikaianzisha. Nilipokuwa kule kwenye kesi nikaishinda, na ilikuwa imeamuriwa kwamba Damas anirudishie zile hati zote alizokuwa amezichukua na kubadilisha majina kwa ya kwake. Na kesi hiyo niliishinda kwa sababu ya zile pesa ambazo nilikuwa nahonga. Nilihonga pesa nyingi sana. Basi maneno ya Damas hayakunisumbua kwa sababu nilikuwa naona kama ni mfamaji tu ambaye haishi kutapatapa. Damas, kwa kazi uliyoifanya nakupa milioni 50, ila siwezi kukuachia kampuni, nilimjibu Damas. Na kweli Damas alikubali kupokea milioni 50 huku akiahidi kuniletea hati zangu zote. Wiki moja ilipita huku kukiwa kimya tu, Damas wala sikumuona, ila sikuwa na wasiwasi wowote kwa sababu niliamini kampuni ni ya kwangu tu. Ndani nilikuwa na pesa za kutosha ambazo nilikuwa nishazichukua kwenye ule mkoba, lakini katika mazingira yasiyoelezeka zile pesa zote sikukuta hata senti mbovu. Sikupata wasiwasi sana kwa sababu niliamini mkoba upo, nitapakua tu pesa nyingine. Lakini nilizidi kuchanganyikiwa na hofu kuanza kunitanda baada ya kuona mkoba hautoi pesa tena. Yaani kwenye mkoba nilijaribu tena na tena, lakini ilikuwa hola. Hakika siku hiyo nilichanganyikiwa sana. Siku zilizidi kusogea huku Damas naye akiwa hakamatiki, wala haji na wala haniletei hati zangu. Hati zangu alikuwa hataki kuzirudisha, japo alikuwa ameamriwa anirudishie kule mahakamani. Baada ya kuona Damas amekuwa msumbufu, niliamua kurudi tena kwenye vyombo vya sheria, lakini tayari nilikuwa nishachelewa. Yaani maamuzi yalikuwa yamebadilishwa ghafla na kuamuriwa kwamba kampuni ni mali ya Damas. Kiukweli nilichanganyikiwa. Nilifanya upelelezi kidogo, niligundua kwamba kumbe Damas anashirikiana na yule Mwarabu anayemiliki na afya hospitali, na pesa za kutosha alikuwa amezitoa kwa yule Mwarabu kwa viongozi mbalimbali. Ilibidi kwanza niwe mpole. Kutokana na kutokuwa na pesa, basi magari ambayo yalikuwepo pale nyumbani nilianza kuuza moja moja, huku pesa zikiwa hazieleweki hata zinavyoisha. Yaani mpaka mwezi unakatika nilikuwa sina gari hata moja. Baada ya hapo sasa mambo yenyewe ndo yalianza. Yaani ilikuwa matukio juu ya matukio. Pale nyumbani palikuwa hapakaliki kwa kweli. Nilikuwa nakutana na mabalaa mazito mazito. Muda mwingine nikirudi nilikuwa nakuta nyumba nzima imejaa damu. Muda mwingine nikiwa ndani nilikuwa nahisi nyumba inazunguka, huku ikiwa inaambatana na sauti za ajabu ajabu. Kwa kuwa nilikuwa sina pa kwenda, niliamua kukaza hivyo hivyo. Lakini mwezi mmoja ulitosha mimi kukaza na kuendelea kukaa pale pale. Basi niliamua kukimbia pale kwenye mjengo.
Yaani hapo niligundua ile nyumba ilikuwa sio ya kawaida. Nilienda kutulia kwa washikaji zangu ambao enzi za pesa tulikuwa tunakula nao bata. Sikuwaambia lakini kama nina shida kihivyo, ila niliwaambia nina matatizo kidogo tu. Basi kwa kuwa bado walikuwa wanaamini mimi ni doni na kwamba nina pesa, bado nilikuwa nina mtonyo ya kutosha, waliendelea kunishobokea na pale walipokuwa wanakaa walinipokea vyema kabisa. Nilijaribu kutafuta dalali ili mradi ile nyumba niiuze, lakini hakuna dalali ambaye alifanikiwa, na wanaoifahamu ile nyumba historia yake waligoma kabisa kujihusisha na hiyo biashara. Mwanetu, kama kuna majanga unakutana nayo kwenye ile nyumba, bora uhame mapema, maana wewe sio wa kwanza kuishi pale. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita kuna mtu alikuwa anaishi pale na yeye alitaka kuiuza ile nyumba, na baada ya kushindikana kuuzwa aliendelea kukaa pale pale. Alichokutana nacho ni kifo cha ajabu. Karibia watu watatu hivi ninaowajua ambao wamewahi kuishi pale, wengi wao walikufa kiajabu ajabu tu. Nilishangaa pia kukuona wewe unaishi pale na sikujua umeipataje ile nyumba. Hayo yalikuwa ni maneno ya baba mmoja hivi wa makamu kidogo, ambaye baba huyo alikuwa ni dalali maarufu wa nyumba pale mjini. Kwa hiyo baba huyo historia ya nyumba nyingi pale mjini alikuwa anazijua. Akilini mwangu niliamini mwanaume ashindwi, tena sishindwi na lolote. Niliamua kwenda kwa mganga wa kienyeji, afanye afanyalo, nipate mteja mimi niuze ule mjengo. Nilipita kwa waganga karibia wanne, wote walikataa kuifanya kazi ile, pasina kujua sababu ni nini. Kiukweli jitihada zangu hazikuzaa matunda kabisa, yaani kila mbinu yangu ilifeli. Nilitamani niwaelezee washikaji zangu yale ninayopitia ili wanipe hata ushauri, lakini niliona hapana. Niliamini wakijua mimi sina jipya tena mjini, wataniweka kando hawa. Unaambiwa rafiki wa kweli unamjua kwenye shida na sio kwenye raha. Baada ya wiki kama mbili hivi, wale washikaji zangu ni kama waliujua ukweli kwamba nishafilisika, sina jipya tena. Kama nilichokuwa nakiwaza ndio kilichotokea. Wale jamaa walianza kunitenga-tenga, mara wananisingizia vitu vya ajabu ajabu. Kuna siku mshikaji alipoteza 10,000 na sikuwa na uhakika kama kweli alipoteza hiyo 10,000 au ndo ilikuwa sababu tu. Baada ya kuipoteza nilishambuliwa mimi kwamba mimi ndo nimeichukua kwa sababu hiyo, yani kwa sababu hiyo tu ya kupoteza hiyo 10,000 hiyo sasa ilitosha kunifukuza pale maskani. Da, ilikuwa ni nyumba nzima, yani apartment walikuwa wamepanga wale wanne. Watu wanne ndo wamepanga apartment moja na wote walikuwa ni washikaji zangu. Maisha yaligeuka miguu juu ghafla. Yaani nilijikuta narudi kwenye sifuri tena. Pale mtaani nilibaki kama kituko. Kila mtu alikuwa anaongea lake. Mtu ambaye alikuwa anajua chanzo cha mimi kufilisika alikuwa ni Damas tu peke yake. Damas yeye alikuwa anakula tu utawala, maana ile kampuni yangu alikuwa anaimiliki yeye, huku baadhi ya share akiwa amepewa yule Mwarabu anayemiliki na afya hospitali. Yule Mwarabu kwa jinsi alivyo na roho mbaya, pamoja na kuchukua kampuni, bado aliendelea kuniwinda mtaani kule. Yaani kisasi chake kilikuwa hakijaisha bado. Maisha yalikuwa magumu mno. Ghafla nilijikuta nimeanza kuokota makopo tena. Yaani awamu hii mambo yalikuwa magumu, tena magumu sana, kwa sababu hata wanunuzi wa yale makopo walikuwa wananikwepa kwa kile walichoamini kwamba mimi ni mshirikina. Yaani wengi wao walikuwa wameamini kwamba vile ni baada ya mimi kukosea masharti ndio maana niko vile. Basi masimango yalikuwa mengi mno pale mjini. Yaani palikuwa hapakaliki. Mwanaume niliamua kusaliti amri. Nilinyoosha mikono juu aisee. Niliamua kukimbia jiji na kuelekea kwenye machimbo huko migodini. Yaani ni kama huko ndo nilijipalia makaa ya mawe sasa. Mateso na dhoruba nilizokutana nazo nilinyosha, hey. Yaani yalitosha kabisa mimi kuanza kumkumbuka Munira. Yaani nilianza kujiona mjinga siku ile nilivyoanza kufurahi kukamatwa kwa Munira pale. Hapo ndo niliona kwamba kumbe, hey, bora maisha niliyokuwa naishi na Munira ya wasiwasi kuliko maisha ya taabu na shida namna ile. Baada ya kuwaza na kuwazua, niliamua kurudi mjini, na baada ya kufika mjini tu Niliuliza kwa yule ustadhi ambaye kwa mara ya mwisho nilimuona pale nyumbani akimtia Munira kwenye chupa. Yaani awamu hii nilikuwa nipo tayari kwa lolote ili mradi tu Munira arudi. Kiukweli umaskini ulijua kuninyoosha. Nilielekezwa kwa ustadhi Rama anaitwa, kama alivyokuwa anaitwa, anajulikana pale mjini. Nilifika kwake, niliambiwa kaenda msikitini, nikamsubiri. Na kweli nilimsubiri, baada ya nusu saa alirudi. Nilielezea shida zangu kwamba mimi naitaka ile chupa aliyowekwa Munira. Yule baba akasema, katu huwezi kupewa ile chupa, na kile kiumbe hakiwezi kutoka mle ndani ya chupa, maana kikitoka tu mimi nitakuwa kwenye hali mbaya, maana kitakuja na nguvu zaidi kushirikiana na ndugu zake. Kwa sasa hivi nduguze wa kule hawajui kutokana na utaalamu niliotumia. Wao wanaamini yupo tu, ila sio hivyo alivyo. Yule ustadhi alitoa maelezo ya kutosha tena kistaarabu kabisa. Nilijaribu kumbembeleza lakini aligoma kabisa, na kwa msisitizo alisema hata nije na makontena ya pesa hawezi kufanya hivyo, na ningekuwa sitaki ningesema siku ile ile anamweka Munira kwenye chupa. Basi kwa maelezo niliyoletewa ni kwamba yule kiumbe anayedhuru watu na kiumbe mbaya, ndio maana nilikuja pale kumdhibiti. Ungekuwa hutaki akamatwe, ungezuia siku ile. Hayo ndio yalikuwa maelekezo ya Ustadhi Rama. Kiukweli niliondoka nikiwa mnyonge mno, lakini wakati natoka pale kuna watoto walikuwa wanacheza mpira pale nje. Walikuwa sio watoto kihivyo, walikuwa umri kati ya miaka 15 na 16 hivi. Pale pale nilipata wazo la kumuita mmoja wao. Vipi dogo wewe? We ni mtoto wa ustadhi? Akasema hapana, mimi ni mjomba wangu, ila Idi yule pale ndo mtoto wake. Yule dogo alinijibu. Basi nilimuita huyo Idi. We si mtoto wa ustadhi? Akasema ndiyo. Dogo, nasikia kuna kazi nataka unisaidie bila baba yako kujua. Ukifanikiwa nitakupa zawadi nono sana. Akasema kitu gani? Nikasema nataka ukanionyeshe sehemu baba yako anaficha vitu vyake vya siri. Nilimshawishi yule kijana nikiwa na kenua meno, lakini kabla hajajibu nilisikia kikohozi cha mtu kwenye mlango wa geti. Ndugu yangu, ina maana una shida sana na hicho kiumbe mpaka unataka umuingize mwanangu kwenye huo uchafu? Ghafla nilishtushwa na swali kutoka kwa Ustadhi Rama. Nilibaki na cheka cheka huku nisijue hata cha kujibu. Nakupa onyo, ukirudi tena hapa kwangu kwa namna yoyote ile, basi utajuta kwa nini umekuja. Haya, unaweza kuondoka. Idi, na wewe nenda ndani. Ustadhi yule aliongea kwa kufoka na ukali kweli kweli. Basi nilitoka mchaka mchaka nikiwa nakimbia. Hakika maisha yangu yalikuwa magumu mno. Yaani nilianza kuishi kama kichaa mpaka baadhi ya watu walianza kuniona nimechanganyikiwa. Hayo ndo madhara ya kutaka utajiri kwa njia ya mkato. Unaona huyo kichaa, masharti yalimshinda, sasa hivi kabakia kuwa kichaa. Basi nikiwa natembea njiani, hayo ni miongoni mwa maneno ambayo nilikuwa sikosi kuyasikia kutoka kwa raia. Hey, ilipita miezi miwili kama miwili hivi, sijui Ustadhi Rama alipeleka taarifa kwa Damas kwamba nina mpango wa kumkomboa Munira kutoka kwenye chupa, maana nilianza kuwindwa mno pale mjini. Watu wa yule Mwarabu waliunganikana na watu wa Damas, yaani ilikuwa kuwindwa tu. Nilikuwa sikai kwa amani, niliponoa chupuchupu tu kuuawa na wale watu mara kadhaa. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa mida ya saa 2 usiku nikiwa nakatiza mtaa huku sijui hata niendako. Ghafla nilishtuka, tochi zinanimulika usoni. Kupiga macho vyema, ilikuwa ni kundi la watu wakiwa wameshika marungu na silaha tofauti tofauti. Kiukweli nilichokiomba pale ilikuwa ni Mungu kunipa nguvu za kukimbia. Mkimbizano ulianza mtaani. Nilikuwa nakoswa koswa na marungu na mawe makubwa, tena makubwa nyuma. Wengine yalikuwa yananipata, lakini sikuchoka kukimbia. Baada ya kukimbia kwa muda mrefu, ghafla kuna gari iliyosimama mbele yangu. Devi, ingia ndani ya gari. Nilisikia sauti laini ya kike ikiniita. Sikutaka kujua ni nani kaniita. Nilichokifanya ilikuwa ni kurukia kwenye gari. Baada ya hapo gari iliondoka kwa spidi kali mno. Nikiwa na hema vibaya mno, nilipoangalia Nani kanisaidia? Alikuwa ni Tesi, yule dada nesi yule kwenye hospitali ya Naafi. Tesi alinichukua mpaka kwake. Alikuwa kapanga nyumba nzima na alikuwa anaishi peke yake. Tesi aliniuliza, imekuwaje mpaka unafikia hatua hiyo? Kiukweli sikuwa na namna, ilibidi nimsimulie kila kitu Tesi, yaani kuanzia maisha yangu ya nyuma, jinsi nilivyokutana na Munira mpaka kuoana na utajiri wangu ulivyokuja na mpaka ukapotea. Basi tutakutana katika sehemu inayofuata ili tujue nini kiliendelea kati ya Davis na Tesi. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, basi ninakuomba usisahau kusubscribe na kisha ubonyeze kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification au kupata taarifa pindi tutakapoleta video zingine zinazofuata. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Karibu katika sehemu nyingine inayofuata ya simulizi yetu nzuri. Asante, kwa heri.